Yes, hapo hiyo. Mazingira majirani kama yanavyoonekana, majirani wako safi kabisa, majirani wako poa. Majirani hapo, nyumba iko mtaani kabisa. Kama unavyoona mda wangu, nyumba iko mtaani, mtaa wetu unavyoona huo hapo ni mtaa huu. Kufika kwenye nyumba ambayo nitakayoelekeza ambayo ndio nyumba inayouzwa, na nikigeuka hivi na kuonesha mazingira ndio iko hivi. Mtaa wetu ndio huu ambao unanyoka, na nyumba ambayo tunaikusudia leo, wateja zangu, wadau zangu, makastama wangu, nyumba ndio hii hapa bana. Ehe, ile nyumba ambayo ulikuwa unaitafuta nyumba milioni 30, kijumba chenye kuingia gari mbili na nyumba yote iwe ndani ya fence, nyumba yenyewe ndio hii hapo mdau wangu. Hii nyumba bata kwa milioni 30 tu pesa za Tanzania, ila ujenzi bado unaendelea mdau wangu. Ile fence unayoiona, ile fence ile inafika mpaka kozi ya tisa, kozi ya tisa. Panapigwa nguzo, panapigwa nguzo, getini panakaa geti pale kwa thamani ya milioni 30 tu hiyo hiyo, ila mazungumzo mezani katika bajeti ambayo tunaongea, mazungumzo mezani. Kule niko paki gari kule kuna nafasi kule ambao kuna kama hatua 5 hivi ziko kule, kama futi 3 4 hivi, ila nafasi ya mwenyewe kwa sababu mazingira ya uwezo wa mfuko ameamua kuibana pale fence. Mazingira ndo hapa kama unavyoona. Nyumba yetu kali kabisa hiyo hapo. Tuanze tukapate kuona mda wangu, tunaizunguka nyumba yote. Hii nyumba bana ipo jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Mkondogwa. Mtaa Mkondogwa. Simu na comment, maswali yawe madogo madogo kwamba unakuwa umeshaelewa kila kitu. Narudia tena, nyumba hii inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Mkondogwa, jirani na soko alilofungua mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo, ndio inapopatikana hii nyumba katika viwanja vya manispaa, viwanja vya serikali. Ila nyumba hii kiwanja chake ni squatter area, ambao ni dokumenti zinazotumika ni dokumenti za serikali ya mtaa na afisa mtendaji. Eneo lake lina square mita zisizopungua 350 mpaka 380. Ilipoishia fence hapa kuna nafasi ambayo unaiona hii hapa hii. Hii fence hapo unaweza ukaivuta mpaka hapa kwa sababu ile eneo linakuja mpaka huko kwenye nguzo ya umeme. Ila tumeacha kwa ajili ya raia wengine nao wapate njia ya kupita. Twenzetu kapate kuona mazingira mengineo jinsi yalivyo. Nenda pale TikTok, nenda kaandike pale jina Dalali Hakwea Hakwea, akaunti zipo mbili. Nenda kanifollow pale, niongezee followers. Nitakushukuru sana. Nenda pale Facebook, kuna akaunti za kutosha, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Instagram, nenda kanifollow pale, niongezee followers, jina Dalali Hakwea Hakwea, akaunti ziko mbili. Nenda YouTube pale, nenda ka subscribe pale, niongezee subscriber, account pale zipo mbili, zipo channel mbili, jina Dalali Hakwea Hakwea. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 073 761 43 71, 0765 50 70 40. Namba zote za Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hiyo hapo, nyumba yenye muonekano kabisa. Gharama za uoneshwaji nyumba, service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Kuonana na Dalali Hakwea, service charge ni shilingi 30,000. Nyumba hii hapa mda wangu, hii sio nyumba ya kukosa mda wangu. Mazingira kama yanavyoonekana kutoka barabarani kuna kilomita 1 mpaka kufika kwenye nyumba. Nyumba safi kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri. Njoo ukague nyumba, njoo pambanie nyumba. Usije ukasema oh, Dalali Hakwea unatuletea mijumba ya bei kali tu ya milioni 80 ya milioni ngapi? Hapana, nyumba ndogo hiyo hapo, lakini vyumba vyake ni vitatu, ina nafasi ya kulaza gari mbili kwa thamani ya milioni 30 tu. Unavyoona juu kule PPC bado PPC unafungiwa kwa thamani ya hiyo hiyo milioni 30. PPC unawekewa juu kule kote. Nyumba inapakwa rangi nyumba nzima mdau wangu. Geti linakaa hapo, una slide geti linaenda hivi, unaingia ndani kwako, unalaza gari zako mbili mdau wangu hapa. Nyumba hii hapa, njoo kagua. Twenze tu ndani ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Hapa niko sitting room. Hapa niko sitting room mdau wangu. Sitting room hapa kama panavyoonekana, ujenzi bado unaendelea.
Unakabidhiwa nyumba floor chini ikiwa imekamilika, uwezo wa tiles hatuna. Nyumba inakula rangi nyumba nzima. Tunakukabidhi hapa nyumba ikiwa kuna vitu ambavyo ni vitatu, tutakuwa bado umeme, bado madirisha aluminium na tiles na milango tu. Kwa hiyo bajeti hiyo tunakuzia milioni 30, tunakuwekea fence inafika mpaka juu, tunakuwekea PPC, tunamalizia nyumba yote itakuwa imekula rangi nyumba nzima. Hapa ni dining. Hii hapa ni dining kama inavyoonekana mda wangu. Mazingira mazuri, nipo dining hapa, kule ni sitting room nilikotoka kama inavyoonekana, ujenzi bado unaendelea. Hapa ni jikoni, fundi bado anaendelea na ujenzi. Nikitoka hapo nakuja chumba chetu cha kwanza ni hapa hichi kama kinavyoonekana mda wangu, mazingira yako vizuri kabisa, mazingira yako poa. Hapa ni kwenye corridor, pale jikoni nilipopita ndio hapa fundi anaendelea na ujenzi. Nikitoka hapo, hichi hapa ni choo chetu cha public kama kinavyoonekana, choo cha jumuiya cha watu wote. Chumba chetu kingine cha pili ni hapa mda wangu kama kinavyoonekana. Yes, mazingira yako poa kabisa. Nikitoka hapa nanyosha hivi na nafuata chumba cha tatu ambao ni master bedroom. Hii hapa ni master bedroom kama inavyoonekana mda wangu. Chumba cha baba mwenye nyumba hichi au cha mama mwenye nyumba. Tumeweka sinki la kuchuchumaa, ila una maamuzi ya mwenyewe kuja kutoa na kuweka sinki la kukaa, ila hapo ni la kuchuchumaa. Natoka hapo, mazingira hapo hivi mda wangu, tuanze tu nje ukapate kumaliza video yetu. Tuanze tu nje mda wangu. Hiyo sio nyumba ya kuacha kabisa, ni njoo gombanie nyumba hii. Nenda TikTok, nenda YouTube, nenda Instagram, nenda Facebook, nenda YouTube pale. Andika jina Dalali Hakwea Hakwea, utakutana na mimi. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. One love, nawapenda sana wadau zangu. Mungu awabariki, nawapenda sana. Mchana mwema.
Unakuta ndio hivyo nyumba ya mjomba wangu.
Mwambie anyanyue kabla bado bwana.
Au mjomba wangu mwenyewe anataka iuze.
Ah, sasa nataka uza rafiki yangu ndo unamshawishi
Ah, mwenyewe anahamia, ila mtu akitokea 14, 13.
ndo nasema sasa ndo anataka kuuza ndo unamshawishi kimkosi.